Shetani anatujaribu kwenye yale madhaifu yetu.
Amen.
Hawezi kukujaribu wewe ukanywe pombe wakati anajua kabisa pombe huitaki. Yaani ukisikia tu harufu unakasirika, ukisikia na mtu tu unakasirika. Lakini anajua atakupaka kwenye hii. Yaani uoga hautulii. Utapona kote huko, utakuja hapo da. Amekukamata. Mpaka saa nyingine unakaa unasema hivi mimi nina matatizo gani? Mbona mimi ni mbea? Muombe Mungu hiyo roho ikutoke.
Amina. Oh.
Wewe unafikiria shetani anadili na mambo makubwa makubwa tu. Anacheza na udhaifu wetu. Anakucheki, anasema huyu ana vitamaa vya hela hela huyu. Unacheki mahali hivi unaona hii ni ya kwangu hii unaweka. Juzi pastor aliongezea hapo akasema unazidishiwa chenchi, unasema Mungu afanye mambo makubwa. Hayo sio makubwa. Huo ni wizi kama wizi mwingine. Kwa hiyo tumuombe Mungu, lakini tuhakikishe jamani tunakuwa waaminifu. Mungu anasikiliza maombi ya wenye haki. Biblia inasema kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana, hasa akiomba kwa bidii.